Karibu kwenye sehemu hii ya pili ya Candlestick Masterclass. Nataka nianze na somo linaloitwa candlestick patterns. Okay? Patterns ni nini? Patterns ni kitu ambacho unakidefine kwa mwonekano. Yaani sio, umenielewa? Kwa mfano, pattern inaweza kawa pembe tatu, pattern inaweza kawa kitu chochote ambacho kinaweza kujirudia rudia. Okay? Hii ni moja ya njia rahisi sana ya kuidentify setups na kupata entries. Okay? Sasa hii nitakuonyesha ili uelewe kiundani zaidi. Sasa pattern ya kwanza tuongelee engulfing bar candle pattern. Tunaita candlestick bar pattern kwa sababu engulfing bar candle pattern kwa sababu watu wengi wanaweza ukafikiri ni swala la kukalili. Yaani tu nikiona candle moja ya hivi, no, lazima ujue. Umeona nimetoka kukuelezea kule maana ya body, maana ya wicks. Hizo wicks na bodies ndo unazitumia pia kwenye hizi pattern. Okay? Umenielewa mpaka hapo eh? Sasa utaelewa engulfing maana yake nini. Engulfing ni kumeza. Eh? Ni kumeza. Na engulfing mara nyingi inakuwaje? Ngoja nikuonyeshe. You see, kulikuwa na small body, alafu ikaja hii body nyingine. Hii inaitwa bearish engulfing pattern. Yaani imeengulf, imeimeza hii candle nyeupe. That's why it is very very big. Umenielewa eh? So hii ni alama ya nini? Reversal. Maana yake hapa huwezi ukaanza kuwaza kubuy. Hii ndo ina confirm kwamba sell. Umenielewa eh? Kwa mfano candle huku zilikuwa kubwa kubwa, alafu ghafla hii ikawa ndogo. Alafu ikaja engulfing kama hii. Maana yake hii pattern inatuonyesha sisi it is time to sell. So whenever you see a small candle left, alafu imekuwa imemezwa na candle kubwa, maana yake you have to think about selling. Si unanielewa mpaka hapo? Sawa eh? Yes. Mimi najaribu kukuelezea maelezo kiurahisi badala ya kupoteza muda kusoma kitabu chote. Najaribu kukuelezea, na hii ni for beginners, lakini kuna watu ambao hawajui. So you see like this one eh? Candles zilikuwa zinaenda vizuri tu. Ghafla kuna kicandle kidogo kama hiki, alafu kikawa engulfed namna hii. Kikawa engulfed namna hii. Hii ni alama ya nini? Hii ni alama ya kwamba liquidity imechukuliwa. Liquidity has been taken out. Yaani fedha sasa hivi ziko upande wa sellers. Fedha ziko upande wa nini? Wa sellers. Inshallah, ndio maana unaona ilienda chini. Okay? Yes. That is the bullish, that is the bearish. Sasa twende kwenye bullish engulfing. Unaweza ukaiona yenyewe ilivyo eh. So in short ni kwamba ilikuwa market inakuja chini, alafu ghafla inakuja candle kama hii, inaimeza yote iliyopita. Hii ni alama ya kwamba market inaanza kwenda wapi? Kwenda juu. So the liquidity has been taken. Hii ni alama ya liquidity run. Ni alama ya liquidity run. Liquidity run ni nini? Ni pale ambapo fedha buyers au sellers wanaichukua alafu wanapush upande fulani market ili kuchukua liquidity za watu. So utajuaje? Unaona kama hapa eh? Yes. So ukishaona market kwa mfano kama hii, hizi zilikuwa zinakuja zina increase pressure ya sellers ikiwa inazidi kuwa kubwa, ghafla tu kukatokea engulfing kama hii, ni alama ya market inaenda ku reverse. Okay. Tunaenda pattern nyingine inaitwa the doji candlestick pattern. The doji candlestick pattern. Okay? Hii ni nini? Ngoja tuende tukakuonyeshe. Doji ni kicandle kidogo kama hiki. Doji ni kicandle, umeona almost hakina mwili. Kinaweza kikawa na mwili kidogo, lakini doji ni kicandle cha namna hii. Sawa eh? Unaweza kuona kuna highest price, kuna closing na opening hapo hapo. Why? Because it is very small. Sasa naomba nikuonyeshe kwenye chart. Sasa lazima ujue kitu kimoja. Ukishaona market kwa mfano ilikuwa inaenda juu, alafu kikatokea hiki ambacho hakina mwili, yani kiasi kwamba unachungulia unashindwa kuelewa ni wapi, maana yake ni nini? Wao wamekaukiwa, hawa buyers wamekaukiwa, and therefore Tupo kwenye kitu kinaitwa indecision. Sasa hii indecision, kuna muda ikiwa hivi usell tu, utasubiri the next candle. Ikifunga bearish una sell. Unaona kama ilifunga bearish, ilifunga chini, so tukasell. You sell here below. Very easy. Usidharau candlestick, my friend. You have to know the science behind. Yeah? So hiyo ni doji ya kawaida. Sasa kuna aina tofauti. Kuna the dragonly doji pattern. Okay? Hii inakuwaje? You see, yenyewe hii ni kwamba ile hii ni bullish, okay? Hii ni ya kwenda juu. Yaani hii ni bullish kwa sababu gani? Hii maana yake hivi, market ilifungua hapa kwenye opening price ikapush chini, ila buyers wamekuja na nguvu mpaka wakarudisha pale pale ilipofungulia. Si unanielewa? Pale pale ilipofungulia ndipo ambapo imeenda kufunga. Okay? So hii ni nini? Hii inamaanisha buyers wana nguvu, kwa sababu kama sellers alipush, afu wa mwisho aliyepush ni nani? Ni buyers. Sellers walipush chini, buyers ndo wa mwisho kufanyaje? Kupush. So buyers wana nguvu kwenye market kama hiyo. Ukiona kama hivyo, maana yake you have to think about buying. About nini? Buying. Unaona hii zilikuwa zinarudi chini. Mfano hii sasa hivi waliotuonyesha ni bearish dragonfly doji. Okay? Maana yake ilikuwaje? Opening, maana yake kama ni bearish, maana yake ilifungua huku juu. Sawa, eh? Ikashuka hadi chini. Alafu buyers wamekuja wamepush mpaka this level. Maana yake buyers muda huu wana nguvu. And therefore it is you have to think about buying. Huwezi ukaona candle kama hii afu kaanza kuwaza kusell. Ni tofauti na ingekuwa nyeupe. Lazima ujue. Ni tofauti na ingekuwa nini? Nyeupe. Kwa mfano hii ingekuwa nyeupe. Sawa, hii nyeusi hapa. Ingekuwa nyeupe hii, maana yake nini? Maana yake ingekuwa nyeupe ingekuwa si bullish. Kama ingekuwa bullish maana yake kama mkia ni mrefu hivi, maana yake bullish, remember bullish ni ya kubuy, si ndio? Kwa hiyo opening inakuwa chini. Maana yake market imeenda, si ndio? Tap hadi juu afu imerudi, alafu maana yake buyers wamekuja sasa, wamesukuma soko mpaka juu yake. Maana yake maeneo kama haya, si ndio? You cannot think about reversing. Sio reversal tena, inakuwa haina maana ya reversal. Lakini hii ni reversal kwa sababu ni nini? Ni bearish candle. Sio, umenielewa mpaka hapo? Ikitokea nyeupe ikakosa nguvu tu, maana yake tunasema tu wameishiwa nguvu. Lakini hapa kinachomaanisha ni kwamba buyers wameingia, sio kwamba sellers wana nguvu. No, sellers wameishiwa. Ndio maana body ni ndogo. Ka size ya body nimekufundisha moja kwa moja ina determine, lakini lazima pia uangalie colors of the candle ili ujue ni buyers au sellers ambao hawana nguvu. Hapa ni sellers hawana nguvu. Ingekuwa nyeupe, buyers ndo hawana nini? Nguvu. Maana yake sellers wanaingia, so you keep selling. Gravestone doji, doji aina nyingine hii hapa unaweza ukaiangalia vizuri. Gravestone doji hii hapa ni bearish, you see. So because it is bearish, angalia vizuri hapo utajifunza kitu. Because it is bearish, maana yake ni nini? Opening ni juu, tutategemea close wapi? Chini. Opening ikiwa ni juu, si ndio? Maana yake ili open ikaenda juu, alafu ilivyoenda juu, maana yake buyers yao, sellers wakaja na nguvu wakapush hadi huku chini. Maana yake muda huu wenye nguvu ni nini? Ni sellers. So ukiona candlestick ya bullish, ya bearish ya namna hii yenye mkia juu, ni alama pia ya kwamba sellers wameingia kazini. Sellers wameingia kazini. Sellers wameingia kazini. So unaona sellers wameingia kazini, maana yake you have to sell. Sellers ndo wana nguvu muda huo. Umenielewa? Yes. Kuwa makini, maana yake hii yote, hii push yote ya mkia, hii tail Ni power ya sellers. So that time ni muda wa reversal. By the way, most of these rejections hizi za candle kuja kuchungulia hivi kachungulia, mara nyingi zinamaanisha reversal, ila usikalili. Nataka nikueleweshe uelewe. Morning star, hizi ni candle ambazo ni maarufu kwa watu. Okay, so kuna bearish candle, kuna bullish candle. Morning star ni muunganiko wa hizi candle zote tatu, ni pattern. So bullish na bearish. You see, we had a bearish candle, hizi nyeusi, ghafla haka katikati kakawa kadogo, maana anatuambia sellers hawana nguvu tena. Then utasubiria inayofuata, je, is it engulfing? Ikisha kuwa engulfing, maana yake candle ya inayofuata hapa una buy. Kwa sababu hii nyeupe imetuonyesha buyers tayari wameingia, ikifunga tu unaingia kubuy. You see? So ilikuwa inashuka chini, ghafla you see this one, si ndio? A small bullish candle, hii haikuconfirm, si ndio? Alafu ghafla tukaona ikaja engulfing. Hii engulfing, hii candle kubwa hii ndio inakuja kuconfirm we have to buy. Si kama mnanielewa. Rudia pole pole. Kuna evening star pattern. Evening star pattern. Okay? Evening star pattern. Hii this was bullish, hii nyeupe. Wakati naenda ghafla sellers wakaingia sokoni. Lakini tunaona huyu seller huyu wa juu na aliyefuata huyu mweusi ni mkubwa kuliko huyu mweusi wa kwanza. Inayo confirm kwamba sellers sasa wanaanza kugain momentum, wanaanza kuwa na nguvu. Selling time. Unaona kama hapa imekuja hivi, imekuja nyeusi imepata nguvu, maana yake you have to sell. It is selling time. Evening star. Evening star. Kuna hammer pin bar, jina jingine inakuwaje? Iko hivi yenyewe kama nyundo tu unavyoshika huku kama nyundo. Okay? Sometimes inakuwa haina kabisa hapa shadow. Hammer yenyewe inakuwa juu almost haina chochote. Ndio maana inaitwa pin bar. Sasa unaiona kama hapa market ilikuwa inakuja chini vizuri tu, ghafla ikaja hii hammer. Hammer inamaanishaga reversal. Okay? So hii candle maana yake unaona ni bullish, maana yake ilikuwa hivi, ilienda chini alafu ikaenda juu ikapitiliza ikaja kufunga hapa. Therefore buyers wana nguvu, muda wa reversal kuingia buyers. Shooting star au bearish pin bar ni nini? Shooting star, bearish pin bar maana yake nini? Sawa eh? So pin bar inakuwa kinyume cha ile hammer, okay? Au shooting star unageuza yenyewe mkono wake ule mkia unakuwa juu. The same thing takuonyesha hapa kwenye chart. Bullish candles unaona zilikuwa zinaenda juu, si ndio? Wakati zinaenda juu, hii candle nyeusi ilitengenezwa vipi? Wakati ni nyeusi, maana yake bearish. Maana yake ni hivi, kama ni bearish ya kwenda chini, maana yake ili open hapa juu ikafika, alafu ikawa ili open hapa juu, si ndio? Alafu ikaenda juu, alafu ikarudi chini, ikarudi juu kidogo kufunga. So imepush chini zaidi kuliko kwenda juu. Therefore sellers ndo wana nguvu, kwa sababu hii huku chini, hii huku juu inamaanisha nini? Selling power. Hii chini inamaanisha buying power. So mkia wa juu ni mrefu, maana yake selling power ni nguvu kuliko buying power ya chini. Umenielewa? Yes. That's why tunasubiri ifunge, then you keep, you sell. Unaweza uka confirm by the next candle alafu kaingia. Harami pattern hii inaitwa inside bar. Kuna watu wanatumiaga hii hii tu and they are making money. Sasa unaweza ukaiona hii candle, kuna mother candle ambayo ni nyeusi, then ikaja hii candle ndogo. Inamaanisha nini? Let me show you here. Okay? Let me show you here in the charts. Hapa tukufundishe kukalili. Okay? Kuna hiki ni kibebi afu huyu ndo mama. Hiki kidogo ni kibebi, huyu ni mama. Sasa kama bullish candle ilikuwa kubwa hii nyeupe, ghafla kakaja kadogo namna hii. Aka kanaonyesha sign ya kwamba buyers hawana nguvu tena.
Bali sellers wanataka kuingia, lakini huwezi ukaingia hapa kwa sababu hata kenyewe kanaonyesha indecision. Umenielewa? Kwa sababu candle ya juu yani wicks za juu na chini ni kama zinalingana, so unasubiri candle inayofuata. Kwa mfano hapa ilikuja bearish, so hapo hapo una sell, stop loss yako unaweka juu, take profit huku chini. Tweezers tops and bottoms, hizi zinakuwa the same shape, okay? Hii inamaanishaga indecision, yaani ghafla ulikuwa na bullish candles, ghafla zimelingana, yaani bear candle na bullish candle na bearish candle imelingana. Lazima uangalie na candle zingine. Hizi ni tweezer. Hii huku ya juu inaitwa tweezer bottom, hii huku inaitwa tweezer top. Hii inakaa juu kwa sababu tumesema kwamba hizi candle nyeupe si ni bullish. Kwenye hiki kitabu chote lazima ujue candle nyeupe ni nini? Ni bullish. Nyeusi ni bearish. So hii tweezer kwa sababu maana yake inaonyesha kama imeanza hii nyeusi, maana yake movement imetoka juu, imekuja inatengeneza bearish candles mpaka kwenye hii bearish candle. Umenielewa? Yes. Hapa lakini maana yake imetoka chini imeenda juu ikatengeneza bullish candle, alafu bearish candle ikatengeneza hizo tweezers. Okay? So kwa mfano hapa ilikuwa bullish na very strong, ghafla tu mara ukaona imetengeneza bullish candle inayofanana naye. Ni alama ya shifting. Ina shift kutoka kwenye bearish hii market inaenda kwenye bullish. So you can wait for the next candle to confirm, alafu naingia kwa kubuy. Okay, you can do an exercise. Hii itakusaidia wewe kujifunza namba moja, namba mbili, unaweza uka screenshot. Hii ni exercise yako wewe, niambie umejifunza nini, what are the names and what are the significance. Lazima utoe taarifa, sawa? Yani why this is happening, what happened. Unaona nilivyokuwa nakuelekeza, sio mambo ya kukalili kalili majina. Okay, usikalili majina. Okay, so quiz na majibu haya hapo. Kama unahitaji unaweza ukanitafuta kwenye namba nikakutumia. So answers ni hizo, utajitesti mwenyewe alafu na majibu yapo hapo hapo. Okay, so tutaingia next time market structure.